Basi limemwacha, basi la abiria ambalo linajuzu kusimama kwenye kila kituo rasmi kama hiki, limemwacha kwenye baridi ya mizizimo. Licha ya kujaribu kulisimamisha, dereva mzungu amejipurukusha kana kwamba hamna kituo rasmi pale cha abiria kusubiri mabasi yanayohudumu katika jiji hili. Limemwacha katika baridi shadidi hii, akisubiri karibu na mtaa alikopangisha chumba kuenda darasani chuoni. Baridi kama hii, kwao Afrika Mashariki hakuwahi kuiona, hakuwahi kuisikia, au kama wajifanyao mabingwa walivyosema, hakuwahi kuihisi. Lo, mtu sharti avae safu ya maguo na maguo na soksi nzito pamoja na viatu. Viatu vizito, kama vya wanajeshi wa nchi kavu. Mikononi kafunika vitanga na vidole kwa glavu nyeusi. Ila hazifai kitu, kwa vile bado baridi inapenyeza na kumteketeza vianda. Fikirini aliamua kuanza kutembea au sivyo akose masomo siku hiyo. Chuoni si karibu, lakini likija basi lingine na ambalo usukani wake umeshikwa na dereva mweupe mwenye moyo mweusi, yamkini mambo yatakuwa yale yale. Alitembea kando na barabara kwenye kijia cha wapita njia, huku ananyapia nyapia nyapunyapu na kupepesuka pesupesu kama mlevi chakari. Alikumbuka siku zake za fahari, alipofuatia waragi kwenye kitongoji duni cha Kibuye jijini Kampala, Gongo kwenye vichochoro vya Ubongo. Pardon, vya Ubungo. Clearly my ubongo is seeing its own things. Gongo kwenye vichochoro vya Ubungo, Dar es Salaam, na Chang'aa kwenye fundogo la Mathare, Nairobi. Zilikuwa siku za heri na fanaka. Kabla ya kuja kufuatia kisomo cha juu huku wengine wanakokuita majuu. Theluji ilikuwa imefunika kila ncha na kujenga mandhari nyeupe pepepe. Si madirisha, si milango, si paa, si kuta, si majani ya miti, si matawi na mashina, si kando na katikati ya barabara ya magari, si pembezoni na katikati ya vijia vya wapita njia na waendeshaji baiskeli. Kote, weupe wa theluji umehinikiza na kufunika kila kitu kama blanketi la unga lililofunika mji. Theluji na barafu kila mahali, kila pahali barafu na theluji. Weupe, Fikirini alikuwa anatembea akipepesuka kwenye theluji na barafu. Kila kitu cheupe katika nchi hii, mtu mweusi apate wapi sauti ya satua? Pardon, apate wapi sauti na satua? Akilini ilimwingia Fikirini taswira ya vita kati ya weupe na weusi, rangi mbili zinazokinzana na kufarakana. Fikirini alifikiria kuhusu kusalilishwa kwa mtu mweusi. Alielewa fika kwamba wakati alipokuwa kwao Afrika Mashariki wazo kama hilo halikumpitikia akilini. Watu wa kwao Afrika Mashariki wanapigania mkono kufika kinywani. Yawahusu nini mambo ya rangi ya ngozi au kubaguliwa kwa watu weusi duniani? This was before Black Lives Matter, I believe. Kama wakazi wengine wa Afrika Mashariki, Fikirini alicheka kila aliposikia redio ya Kenya ikitangaza kauli ya Baba wa Taifa la Kenya, Rais Daniel Arap Moi. Well, okay, I can't imitate his voice. Msifikiri kwamba mzungu anatupenda sisi watu weusi. Alikuwa akicheka kwa maana nyakati hizo aliona kuwa kauli ya kishenzi, kauli isiyokuwa na mashiko. Sasa kila uchao, oh, you need to turn the page with me, sorry. Sasa kila uchao anaamini hakuna kubwa maishani kama mtu mweusi kujikomboa kwenye mikatale ya kubaguliwa, kubeuliwa na kudhulumiwa na mtu mweupe. Free thyself. Liberation. Warasta hoye. Oh, and Nyashinski, can I be free?
Relax and take it easy. You only get one life. So live your life. Oh, oh, fire, you know I'm right. I don't know if I can welcome you to paradise because kasi paradise lost. It ain't no paradise here. Ah, bad jokes aside. Kudhulumiwa na mtu mweupe. Brown skin girl. Ah, hilo ndilo somo la mwanzo na la mwisho alilojifunza tangu aliposhuka kwenye uwanja wa ndege wa Cleveland katika eneo la katikati ya nchi ya Marekani. Tangu hapo, ameendelea kuwa mwanafunzi mzuri wa chuo cha maisha ya Marekani. Amejifunza kuwa hakuna mahali kama nyumbani. Nyumbani ni nyumbani ingawa pangoni. Ni methali iliyochukua kina cha maana kwa kiwango asichowahi kukikadiria alipokuwa kwao Afrika Mashariki. Anakumbuka mara ya kwanza alipojikuta darasani yeye peke yake mweusi. Kisiwa cheusi kwenye bahari ya weupe. Kama hilo halikutosha, mhadhiri mzungu na wanafunzi darasani walikuwa hawasiti kumsaili maswali ya kumdhalilisha na kumdunisha. Je, kule kwenyu watu wanavaa nguo au wanatembea rabana? Mtu anaugua ukimwi, malaria, polio na utapiamlo huko Afrika? Ulivaa nguo mara ya kwanza ulipotua kwenye uwanja wa ndege hapa Marekani? Eh, mbona hamwachi kupigana nchini kwenyu? Ni upi mji mkuu wa Afrika? Huu weusi wenyu unaozidi kiza unatokana na kuangukiwa na lami au kupigwa na mionzi ya jua. Hey, he. Je, mwaishi kwenye miti kama tumbiri? Nasikia wasichana wenyu wote mnawakeketa na kuwashona ili kuzuia ukware. Jeez. Kero hizi na dharau zimemfanya kuthamini zaidi utu wake kama Mwafrika, mtu mweusi, mtu asiyependwa, asiyependeka na wengine. Sharti ajipende mwenyewe, ajienzi, ajionee fahari, aipende asili yake, aienzi na kuionea fahari. Usipopendwa jipende. Mara nyingine, #self-love. Oh, mara nyingine akisikia hekaya, pardon, mara nyingine akizisikia hekaya za Waafrika kuenda walivyozaliwa, hucheka na kuwaambia wazungu wake, kwani kuna ubaya gani? Hata naona nyie mna shots fired. So his response ni, kwani kuna ubaya gani? Hata naona nyie mnaanza kutuiga hasa wakati wa kiangazi. Naona wanawake wenyu hawataki nguo tena, zinawakera. Wacha utani, baadhi yao hukemea. Ni kweli, husisitiza Fikirini, nguo zimewachosha na kuwachusha. Kile ambacho hakuwaambia kimasomaso wa Marekani hao ni kuwa yeye mwenyewe kachoshwa na kuchushwa na dharau yao, masimbulio yao na bezo zao. Bezo. Anaomba tu muda wake wa masomo umalizike, ahitimu arudi kwao. Arudi kwao na kufaidi utajiri wa umaskini wao. Ajitenge na umaskini wa utajiri wa Marekani. Hata sheria zao zinamtia hofu. Mara mbili ametozwa faini na polisi mzungu kwa kuvuka barabara huku taa za kuelekezea magari zikiwa zimewaka rangi nyekundu. Ah, what was his name? Ah, Eddie Murphy. Red light, stop right there where you are. Yeah. So, mzungu kwa kuvuka barabara huku taa za kuelekezea magari zikiwa zimewaka rangi nyekundu. Baya sio kutozwa faini. Baya ni kutozwa faini na polisi mzungu. Ilhali, wapita njia wengine wazungu wanaachwa wavuke barabara taa zikiwa nyekundu bila kuadhibiwa kwa vyovyote.
Anachoshwa na kuchushwa na ubaguzi ndani na nje ya chuo anakosomea. Wahadhiri wanatoa alama kwa kupendelea watu weupe na kuwakandamiza weusi. Fikirini aendapo kununua vitu kwenye maduka makubwa, mlinzi humfuatafuata kana kwamba anamshuku atadokoa vitu vya watu. He, kukaa kwake Marekani kumemwonyesha kuwa jela imeundiwa mtu mweusi. Wanaume weusi hawapati shahada vyuoni, wanang'ang'ania kula kalenda. Kula kalenda. Saa huko kwa jela wanapewa mrenda ama. Yeye mwenyewe ameepuka jela kwa kimungumungu tu. Anakumbuka jinsi mambo yalivyokuwa siku moja. Kutwa hiyo alikwenda mkahawani, akaagiza chakula, akala, akashiba. Japo chakula hiki cha Marekani hakipendi. Kila alapo humfanya atamani chakula cha kwao. Ha! Ugali na mlenda. Okay. Oh, ni mlenda si mrenda. I've always known it as mrenda. Unashamingly kung'oa all those years. Well, now we know Kiswahili sanifu. Ugali na mlenda, wali na pilau. Aha. He, sisi watu wa mchele. Nilikula mchele. Wali na pilau, matoke na mhogo. Haidhuru, watu wa kwao Afrika Mashariki walisibu waliposema, simba akikosa nyama hula nyasi. Ah, yeah. Reminds me of Diamond in the song Enjoy. Kilichonifanya fala, kujiona simba kumbe swara. Kula nyasi, kula sukuma. Greens. Mkahawani alikumbana na mitazamo ya dharau ya wateja na wahudumu, ila mitazamo hiyo haikumshtua. Alitafaraji kwa kuning'inia methali ya kwao, baharia wa Pemba kufa maji mazoea. Akaenda zake msalani kwa ajili ya haja ndogo, a number one. Alipotoka msalani, aliona amekaziwa macho vibaya zaidi kuliko mwanzo. Mama mmoja mweusi alinyanyua simu yake ya mkononi na kuanza kubofya. Okay, that word is just ticklish. Na kuanza kubofya huku kamtazama Fikirini kwa jicho la hasama. Fikirini hakuwa na mwao kuwa mama yule anampigia nani simu. Labda kasonona na mpenziwe au ameolewa na ndoa yake inaelekea kusambaratika. Wamarekani hawajui kuitunza ndoa. Fikirini alikuwa anakisikia sikia hivi. Ha? Anakisia. Oh, anakisia kisia. Ana feel feel, anasikia. Okay. Alikuwa anakisia kisia hivi alipotoka mkahawani na kutembea kando ya barabara. Kufumba na kufumbua. Polisi walikuwa wamefika na magari yao yamesimama karibu naye. Yanamemetesha taa na kuashiria dharura. Kufumba na kufumbua. I don't know whose song this is, but I remember those words. Kufumba, nani? Elani. Kufumba, kufumbua, hasira ni hasara. He, pesa ndiyo kitu, jukumu ni lazima. Tabibu wangu, ameni, ha, ha, ha. This part he says about hawajui kutunza ndoa something. Yeah. Aha. Walikuwa wametoa bastola. Piu, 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 piu. Ah, walikuwa wametoa bastola zao walizomwelekezea tayari kwa lolote. Do you speak English? Walimsaili.
Sasa polisi gani angejua Kiingereza kuliko yeye mwanafunzi wa uzamifu katika somo la Kiingereza katika chuo kikuu? Hakuwa na kauli. Moyo ulikuwa unamtweta kwa fadhaa, hajui cha kusema wala kufanya. Fikirini alikuwa hata hajajibu alipopigwa pingu mikononi na kutoswa ndani ya gari la 911. Okay, this is Kiswahili. Ndani ya gari la 911. Nani anataka kuona uchi wako? Mbona polisi sikuelewi? Someone called to say you are exposing yourself. Exposure. Hapo ndipo Fikirini alipotanabahi kwamba hakufunga zipu ya suruali yake. Ooh, his fly is open. Kama angekuwa kwa Afrika, mtu angefanya hisani ya kumwambia aisee, funga duka badala ya kumwitia polisi. There's a song we used to sing as kids. Funga duka, moya napita na kanyoi. Oh, yeah. Fikirini alipopiga darubini nyuma hakuwa na budi kumwona yule mama mzungu kama hasidi aliyemwitia polisi. Yeah, she snitched. Fikirini alifikishwa mahakamani akashtakiwa kwa kosa la utovu wa adabu na kutofunga zipu. Jaji mweusi alimtoza faini ya $200 zilizokuwa adimu kupatikana ila zilizomwepushia Fikirini kifungo cha miezi 6 gerezani. Wei! Ilikuwa imani ya jaji mweusi, ndugu yake mweusi. Vinginevyo, kisomo chake cha juu kingegonga ukuta na kuishia kwenye uumbufu usiosomeka. Kisa hiki cha zipu, Fikirini akifikiriapo, hujiambia hatawahi kuwaambia watu wa kwao, hata akilewa gongo waragi au chang'aa kiasi cha bahari ya Hindi. Mambo ya aibu kama haya anaweza kuwaelezea ndugu zake nyumbani. Yeah. Hadithi Damu Nyeusi kaandikwa na Ken Walibora. Kitabu ni Damu Nyeusi.